من البيت يا حسين من زور وشاف الراس، ثانيك ناديك ليش تأخر عباس. من البيت يا حسين من زور وشاف الراس.
Surati Nur ukiwafundisha, maana yake inakuwa wamezungukwa na hifadhi na sitara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya Surati Nur kuna mafundisho mazuri mno, na sio kufundishwa hivi hivi, bali wafundisheni pamoja na kutadabbar, pamoja na kuchambua, pamoja na kufahamu sura kamila, kwamba mafundisho gani ambayo yamo ndani ya Surati Nur. Kwa sababu Surati Nur inazungumzia hijabu, inazungumzia mipaka kati ya mke na watoto, inazungumzia ule wakati kwamba mtoto akifikia miaka fulani agonge mlango kwa baba yake, chumbani kwa baba yake, na mafundisho mengine chungu mzima. Kwa hiyo akisoma Surati Nur kama ilivyo katika mafundisho yake, tayari utakuwa umemhifadhi mwanamke, umemtunza mwanamke, umempatia heshima yake na sharafu yake. Imam Sadiq alayhi salam vile vile anasema katika fadhila za hii sura kwamba hasinu amwalakum, ukitaka kuhifadhi mali zako vile vile, mali zako ambazo umechuma unataka kuzihifadhi zisipotee, usipate hasara. Imam Sadiq alayhi salam anasema hasinu amwalakum wa furujakum, hifadhini mali zenu na tupu zenu, bitilawati surati Nur, katika kuisoma surati Nur. Wasinu biha nisaikum, na hifadhini pia wake zenu vile vile, wanawake zenu. Kwa hiyo kutokana na mafundisho ambayo yako katika surati Nur, tukisoma kwa kutadabbar, kwa kutafakari na maana zilizomo ndani na mafundisho yaliyomo ndani, bila shaka inakuwa ni wikaya na ni hifadhi kwetu sisi pamoja na wake zetu na mali zetu. Kwa hiyo inshallah kuanzia sasa hivi kusoma surati Nur na kuwafundisha wake zetu surati Nur na mafundisho ambayo yamo ndani ya surati Nur, bila shaka itakuwa ni moja katika sapota na ni moja katika njia ya wewe kufanya tablighi na kumhami mke wako na familia yako katika kutengeneza jamii ambayo hiyo jamii ni katika sura, ni katika jamii ya Kiislamu.
ناديك ليش تأخر عباس. من البيت يا حسين من زور وشاف الراس.